Tatu tunasogea zetu nchini Nigeria kule Lagos, ikiwa imetimia ni mwaka mmoja na miezi 5 tangu kilipotokea kifo cha mshikaji wetu bwana Mohbad, au sio bwana? Yes, Mohbad bwana alifariki dunia mwaka 2023 ambapo ilikuwa ni Septemba. Sasa kumekuwa na stori nyingi sana kuhusiana na kifo cha Mohbad, kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakihusishwa na kifo cha Mohbad. Moja kati ya watu ambao walikuwa wanahusika na kifo cha Mohbad alikuwa ni Nairamarley ambaye ni mmiliki wa lebo ambayo alimsaini Mohbad mwaka 2019 wakati mshikaji ndo anaanza game. Sasa juzi ni kwamba mahakama ya hakimu mkazi ya Lagos bana imeamua kuwa wasanii Nairamarley, Sam Larry pamoja na Prime Boy hawana kesi ya kujibu kuhusiana na kifo cha Mohbad, licha ya kwamba kifo chake kilikuwa na utata mwingi sana kwamba hao washikaji ni kama wamehusika kwenye hicho kifo, lakini mahakama imeamua kwamba washikaji hawana nini, hawana kesi ya kujibu. Na hata hivyo ni kwamba mahakama hiyo imeeleza kushtakiwa kwa nesi msaidizi aliyemhudumia Mohbad pamoja ambaye huyu mwanadada ambaye ni Fesiayo, majina ya Nigeria bana na ni changamoto sana, lakini mwanadada anaitwa ni Feyisayo Ogedengbe, au sio bana, pamoja na rafiki yake Ayobami Sadiq kwa madai ya uzembe wa uendeshaji hatarishi uliosababisha kifo cha Mohbad. Uamuzi huo uliibua hisia ya mseto miongoni mwa mashabiki na wadau wa muziki, huku wengi wakitaka haki kamili kwa Mohbad. Wengine wanahoji kama uchunguzi umezingatia kipengele cha kifo cha rapa huyo ambaye umauti wake ulitikisa tasnia ya muziki wa Nigeria bana.
Noma sana.
Mshua, kulikuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na kifo cha Mohbad na Yes, especially ni kwa Nairamarley ambaye ndo alimsaini mshikaji, kwa sababu kabla ya kifo ni kwamba walitengana baada ya kutokea sintofahamu mwaka 2022.
Nakupata.
Unaelewa? Na kitu ambacho kipelekea ni kwamba Wanigeria wengi baada ya kifo chake waliandamana sana kuhusiana na hicho kwamba haki itendeke kwa mshikaji mwaka 2023.
Sahihi.
This time around ni kwamba mahakama imeamua kwa kwamba washikaji hawana kesi ya kujibu. Unaelewa? Mimi nataka tuzungumzie.